Unaona Abanyarwanda aba banalogewa kweli, vichwa vyao havitumikake sawa, habana haya kabisa, miharo nabo banapenda kabisa babatie ma constitution bote nabo bakwe meme sawa vile batoto ba inchi. Habana haya aba batu aba. Kabila ya Kaini ba hey, kizazi kya nyoka kweli, habana haya, habana haya. Na mimi nasikia habari kama banasema oh, baba bajiréconcilier, balifanya délégation iende kule Fizi, ingine ilienda Mulenge, ingine ilienda kama wapi na wapi milimani kule Uvira. Banatuma madélégation zikutanane na banotable bote kule tu, sasa seme banakuya kulomba pardon na banakuya kulomba msamaha ya kusema kama bahurumiane, bana bahurumie, barudie, basameane, baanje uzisha gisi balikuwa banauzisha, baanje fanya vyabo makanisa tu. Sa eske aba batu vraiment akose vishe ba Kongole tunakuwa kabyerewere, eske tunaweza kuhurumia tena aba batu? Moi je pense que hii ilikuwa dernier coup de sifflet yenye Mungu alituonesha kama sio watu ni manyoka tunaishi nazo. Baishi tu kule kwabo Rwanda, baende kuishi Rwanda. Rwanda kuna vyote, kuko milima, kuko mashamba. Kagame abapangia bape na banapanaka madeni za manyumba kule. Wanatafuta kujenga, wanakupa fasi ya kujenga, wanakupatia manjanja za madeni, wanakupa mabrike ya madeni, wanakukatia miaka utakuwa unalipa. Leta ya Rwanda inafanyaka vile. Sasa kwa nini hawapende kwenda kwao, baende kuishi kule? Batu wache tranquille. Bana njoo bale banaona banakuwa mu position ya faiblesse, banaona kama hakuna kwenye batawezea vitu biko binakuwa bimpazo, biko binakuwa bina bacompliquer, banafanya kariburike kakujishusha kakujionesha kama balidanganyiwa na baruberwa, balidanganyiwa hivi na hivi. Kisha sasa saa yenyewe tena batu banaitika sasa sio barudie kule Mafizi, kule Mamulenge, kule Mapwe zero. Sasa wanarudia tena kule bale bandugu yabo benye biko milimani, bale benye biko banatoka Rwanda na wengine wote banatoka Mauganda. Banapanda tena kule banajileta mo basivile, kumbe na nini barwa nini basoda. Le problème est que abo banajifanyaka aseme ni basivile, kumbe ce sont des commandos bien formés. Banakuya tu kule biko nakamata maposition, baibe maposition za bazalendo, baibe position za armée yetu. Kisha naona mko mnaishi na manyoka munyumba. Sasa banabageukia tena banaanza kulipisha mabisasi, banaanza uwa tena population kule. Moi je pense que ile délégation yenye balituma Mafizi na ingine yenye balituma Mamulenge, balituma kule, vile vitu visikamate, basibitike. Niliona ile madélégation zenye zilienda kukutana na bachef coutumier, kukutana na ba notable, kukutana na ba population. Moi je pense que bisikuwe vile, barudia tu baende kwabo, bako na mungini, haiko kusema sema habana inchi, biko na inchi yabo. Hatupende tena kuishi na batu bakwenda na tugeuka usiku na mchana. Hapo sasa yenyewe bananoka biko mu position ya faiblesse, banajishusha, banalialia, bana créer, banakuwa sababu mbafu mwa hivi, kumbe ni maserpa. Kumbe ni maserpa hivi balishaiwa kama sie banatuitaka bichuchu, sie tuko na roho ya kurumiana, roho ya kusameana, roho ya upendo. Oh, tutabaregeza tu na bakongole bakwena na maroho za mubaya. Entre temps abo ndio biko banatuchamba kuma mitandao, se tupende tusipopenda tutaishi nabo, na tupende tusipopenda batatutawala na batapewa budongo. Kama mtu anaanza kukania huko mwako, akosere tena mtu wa vile uishi naye. Moi je pense que tu réfléchir chez ba Congolais vraiment. Nisiyuwe ile race, ile virisi yenye iko natutembea mwe ya Batusi iko naenda na kankamania mu makabila za batu. Belge hakutuachaka ma 450 yenye Belge aliachaka mwa hii Congo Leopold hakuna hata siku moya Leopold aliachaka kabila ya Banyarwanda bya Banyamulenge mwa hii Congo. Hakuna mlima nani naitwa Mulenge, hakuna province yenye iko mu Banyamulenge, hakuna mani apara ile kwenda kujibandika kule na njoo yenye biko banenda banatutambala mo pole pole ka virisi ka virisi. Na sasa yenyewe tena tunaitika tena bata créer bata changer rubrique ingine, unasikia rébellion ingine tena inaanzia tena kule. Entre temps alors que tulikuwa tulishabaondoa kule, vile banaondoka banaenda tu banashushua mwele milima tu kwenye balishaka kamania baende. Niko nasikia Kagame anasema kama biko banababeba Nord Kivu ndio baende kuikala Maruchuru, baikale Mamasisi, bani kama tababeba kule, bababebe kule, bashefu kutimia batafanya kazi yabo après avoir ya kunani kumaliza igere. Na waza ndio itakuwa kazi ya bamwami ile kusafisha, kila mtu anarudi kwake, na mwenye anaenda jiretrouver kulupango wa watu kwenye iko kwake anafukuziwa. Anafukuziwa anaenda kwenye alitokea, na kwenye alitokea na kwa alishaharibisha, bana kamata njia, banafungula mafrontière, banarudia, banaenda kwao. Moi je pense que c'est ça. Hii mambo kwanja il faut bale bote benye biko Nyangezi, benye balishauza Nyangezi mzima, bale batu batoke kule.
Na mwe banaume na banamuke mwenye mko mnaenda mnaolewa na Banyarwanda, mukome mukomazike gizi mlikomaka maziba ba mama yenu. Muko munaenda mwe banaume kwenda kunaenda na tuletea marase mubaya. Marase mubaya kwenda na zala zala ko batusi kesho na loi ya Rwanda inasema wakati unazala ko ikwe mwanamke anazala na Kongomani, ule mtoto d'office loi yabo inasema kama c'est Rwandais. Akuwe mwanaume mwenye alizala kwa mwanamke Kongoleze, loi yabo inasema kama ule mtoto c'est Rwandais, yuko na double nationalité. Et tout ça na ile masangisa sangisa ndio yenyewe iko natuletea ma difficulté. Iko natuletea ma difficulté. Sasa yenyewe unafika pale ukisha kufa ulizala watoto wawili na utakuta haiko hata wewe ndio uliwazala, ni shemeki yako ndio mwenye alizala kwa ule mwanamke juu hapo wanafanyika bakisha fika wakati wa ovulation banakimbia banaenda tafuta wandugu yao banabazala hapo. Huko na batoto tano batoto ine unakuta mumoa tu ndio wako. Wengine wote ni babako na baloko yake na bibi ndio benye swandi za muyomba ndio banamuzala. Kisha sasa yenyewe unakufa, wale watu wanabakia vurugo, bananyang'anya, banabakia na lupango, banabakia na bulongo, aseme ni kwetu hapa baba alituachia hapa. Mwabone kama mko mnatuletea majaribu. Même chose que nous les femmes aussi. Na sie banamuke mimi nawaza kama tunapaswa fungulikana, hata ndio kutafuta mabunyumba, kutafuta mapenzi. Rwanda haiko mtu wa kuzala naye. Rwanda haiko mtu wa kuzala naye, ni kizazi cha nyoka, ni mtu ni make virus sida. Ilifo kukimbia mbali kabisa. Kama banalalana wenyewe wanapenda mausharati, anaenda analalana naye makapoti banamalizana huko huko. Lakini kutuletea mwa Kongo tena kwenda kunaleta butoto bwa kuleta leta Banyarwanda kutusumbua sumbua. Moi je pense que mie ningekuwa gouverneur wala ningekuwa premier ministre ningetia loi mu constitution. Si kuko mapei zingine zenye ile maloi ziko ma constitution zabo, unaenda kuzala na étranger, uyue kama étranger hawezi kutawala nchi yenu, hawezi kutawala nchi yenu hata kidogo. Même ile États-Unis uko nasikia kama hauko mtoto wa mwingine hauna droit ya kupostuler kwa maposte fulani fulani, maposte politique sa maposte kuwa ministre, kuwa gouverneur, kuwa tout ça tout ça, beaucoup des histoires. Mais njo vile venye abo biko banaenda banajiimposer. Angalia hii yenye tunaona hapa gisi biko banaanja jiimposer mu Uganda juu biko na président wabo njo mwenye kokoli. Moi je pense que mu réfléchir de ile madélégation yenye ilienda kule, hatutaki ile manégociation bako amo banataka kutuchungua kumacho, baangalie tutasema nini na bako banatupangia mabaya tena.